Na mtazamaji, karibu tena na shukran kwa kuendelea kusalia nami kwenye taarifa hizi za Mbiu Wikendi. Na tukisonga mbele ni kwamba zaidi ya wagonjwa 16,000 humu nchini wanatarajiwa kunufaika na mpango wa ushauri wa matibabu bila malipo kupitia ujumbe mfupi wa SMS na mawasiliano ya mtandao wa WhatsApp kwa muda wa miezi 6 ijayo. Mradi huo kutoka wakfu wa M-Pesa utasimamiwa na madaktari mbalimbali watakaoshirikishwa kupeana ushauri wa matibabu kwa Wakenya watakaozuru kambi za matibabu ya bure katika kaunti zote nchini. Akizungumza baada ya kuzindua kambi ya matibabu katika mtaa wa Kibra, meneja mkuu wa mradi katika wakfu wa M-Pesa Henry Kilonzo alisema hii ni mara ya kwanza kutumia teknolojia kuwafikia kwenye uhitaji wa huduma za afya na kufuatilia kupokea ushauri kutoka kwa wataalamu wa afya.
Partnering with the M-Pesa Foundation in healthcare interventions in underserved communities, access to be able to get people to check about their health status, providing for the very first time continuity of care. Because of our partnership with M-Pesa Foundation, Safaricom, we've been able to build technology to provide for continuity of care. So on a chatbot, on SMS, anybody who's screened today will have access to get first level medical consultation from a doctor for a year, ensuring that the intervention is not just now, but continuous.
There is general health screening. There is eye care, dental care. We have screening of different types of cancer. We even have X-ray services available. We also have hypertension screening and also care. Those who will be found, for example, will need further specialized treatment. We have a clear referral services to ensure that patients who be identified will be referred and followed. So it's not a one-off event.
Huku kukishuhudiwa uhaba mkubwa wa nafasi za ajira humu nchini, wito umetolewa kwa vijana wanaoinukia kuja na mbinu za kujiajiri. Vijana wamehimizwa kuwa wabunifu na kutumia talanta zao na pia kusomea taaluma zinazoweza kuwasaidia kujitengenezea kazi kwenye vile vile badala yake ya kusubiri serikali kuwapa ajira. Haya yalizungumzwa na viongozi wakuu wa chuo cha ufundi katika sekta ya urembo cha Peter Amor kilichopo eneo la Westland hapa Nairobi baada ya kupeana ushauri nasaha kwao.
I would encourage the youths not to look only on one direction. Think out of the box, get to know what you are passionate on. And you see now in beauty therapy and hairdressing, we are driven by passion. If it is in you, don't waste your time in looking for those other areas that you are just thinking about money.
Always follow your heart. Like for me, if I would have done what my parents wanted me to do, maybe I wouldn't be here. Just follow your heart, do whatever makes you happy.
It is paying for professionalism. Like, it's not something that someone will look down upon you just because you're doing beauty. It's something that will pay, will earn you, especially now that we don't have much employment in Kenya. It's something that I would advise people to venture into this beauty industry.
Viongozi katika kaunti ndogo ya Turkana Kusini wamewarai wazazi katika kaunti ya Turkana kuhakikisha wamewapeleka watoto wao shuleni kama njia mojawapo ya kukabili umaskini katika jamii ya Turkana. Wakizungumza katika mkutano wa wazazi wa shule ya upili ya wavulana ya Katilu, viongozi hao wakiongozwa na mjumbe Daktari John Ariko wamesema kuwa ni jukumu la kikatiba la mzazi kumsomesha mtoto wake. Mbunge huyo ameahidi kuwajengea maabara ya kisasa kupitia hazina ya maendeleo ya eneo bunge.
Education is a basic need and it is the only investment ambayo unaweza patia mtoto wako. It is the only investment ambayo hakuna mtu atawahi rithi kwa maisha yako.
Wazazi tujikakamue. Hii ndio shule tunaona watoto wetu wana perform vizuri, na lazima sisi pia tuwe tu coordinate na walimu, sana sana nyinyi wanafunzi.
Wewe mzazi ukikaa maisha mbovu, hata mtoto atakaa maisha mbovu. Atakuja shuleni kama hana uniform vizuri, kama hana viatu, Kama hajajipanga vizuri. Lakini ukiwa very good role model, hata mtoto wako pia atakaa kwa mazingira mazuri na atajivunia kuwa mtoto kama mtoto mwingine mwenzake.
The economic terms have become tough, and that's why the reason why we are realizing that we might not run the schools. Some schools may close down very soon if the government does not release the capitation. So we ask the government to release the capitation very fast to save the situation. Otherwise, the state and the situation in schools is very pathetic.
Waziri wa Michezo Ababu Namwamba amewahakikishia vijana kuwa serikali ya kitaifa inanuia kuwainua vijana kupitia mpango wa Talanta Hela unaolenga kukuza talanta na kuwawezesha vijana kujiajiri kupitia talanta hizo. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi ya tamasha la usanii na tamaduni kaunti ya Kisumu, Namwamba alisema mpango huo utatengeneza nafasi za ajira kwa vijana humu nchini. Kinara wa chama cha ADPK Eugene Wamalwa, ambaye pia alihudhuria hafla hiyo, aliikashifu serikali ya Kenya Kwanza kwa kupendekeza kutozwa ushuru kwa wasanii, akisema hilo litaua talanta nchini.
Money. So that whatever talent you have, whether it is in sports or in music, film, comedy, fashion, pageantry, literary and fine art, whatever talent you have, we want to provide a platform where you can turn that talent into a sustainable livelihood. We can exploit the space for talents, for creatives, to create many, many more jobs for our young people. And that is what we want to do.
Kwengineko, gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza ameonya seneta Kathuri Murungi na mbunge wa Tigania East Mpuru Aburi kukoma kumdunisha ama kudunisha uongozi wake. Mwangaza anadai wawili hao wamekuwa wakiwahimiza wamiliki wa biashara kaunti hiyo kutolipa ushuru kwa kaunti. Aidha, waziri wa kilimo Mithika Linturi amewataka viongozi hao kuweka kando tofauti zao za kisiasa na kumpa fursa gavana Mwangaza kufanya kazi na kuboresha maendeleo. Walizungumza hayo katika uzinduzi wa tamasha la Meru Ask Show eneo la Gitoro, kaunti ya Meru.
That we call in Kimeru Omatha, to see some of our leaders, able leaders, elected leaders, led by one, our senator, a number of members of County Assembly, some members of National Assembly, going round and telling people and doing campaigns that people should not pay taxes. I want to say in Kimeru, it is aibu and shame on you. We will not tolerate any leader, elected or unelected leader, to come on board in Meru County waanze kufanya kampeni ya kusema watu wasilipe ushuru. Na mimi kama gavana wa Meru hatutakubali. The meeting they had the other day at Maua, let them know that that is the last meeting wanafanya ya kuambia watu wasilipe ushuru.
Na kando na hayo, polisi katika eneo la Sosiot, kaunti ya Uasin Gishu, wanamtafuta mshukiwa mmoja aliyepatikana na lita 4400 ya mafuta na mashine zinazotumika kwenye vituo vya mafuta. Kwa mujibu wa polisi, mshukiwa kwa jina David Koskei anasemekana kuhifadhi mafuta ghushi yenye kima cha shilingi ya pesa za milioni ya pesa, na polisi wanaendeleza uchunguzi kwa mshukiwa huyu.
Leo asubuhi tumepata habari ya kwamba kuna mshukiwa ambaye anafanya biashara ya kuweka mafuta mbalimbali ya petroli na diseli katika kijiji cha Sosiot. Na tumepata kwamba ameweza kujenga nyumba semi permanent, vinyumba viwili. Nyumba moja ameiweka mafuta. Kwa hiyo nyumba moja tumepata drum 22 ya drum moja lita 200. Alafu nyumba moja tumepata